Kwa kawaida, kila jambo ambalo utalisikia kutoka kwa mtu unatakiwa ulielewe ili uweze kulichuja na ili uweze kutathmini kuona ni hatua gani unaweza kuchukua kwa ajili ya jambo ulilolisikia au lililokupata. Watu wengi leo wamekwama kwenye maisha yao kwa sababu ya nguvu ya uelewa. Wamepokea mambo kadha wa kadha kutoka maeneo kadha wa kadha, sio kwenye eneo moja wala maeneo mawili, maeneo mengi sana. Lakini shida yao kubwa inakuja kwenye uwezo wao wa kulielewa jambo na kuweza kulitafasiri na kuweza kulichukulia maamuzi. Matatizo makubwa ya watu duniani ni vile ambavyo wanaweza wakalielewa jambo na kuweza kulitafsiri. Leo nguvu ya uelewa, kukosekana kwa nguvu ya uelewa imesababisha watu wengi leo wameingia kwenye migogoro, wameingia kwenye changamoto, wameingia kwenye matukano, wameingia kwenye kushindana. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ameweza kulitafsiri jambo kulingana na vile ambavyo analiona. Lakini ni muhimu sana kuwa na nguvu ya uelewa, kutafsiri jambo kulingana na mazingira ambayo mwenzako au mtu aliyelisema au mtu anayelifanya vile ambavyo yeye pia amelichukua. Mtoto wa Mungu, sikia nikwambie kitu kimoja. Unapokosa uelewa kwenye kuchanganua mambo kadha wa kadha kwenye maisha yako, inakuwa ni jambo gumu sana kwenye maisha yako na ni hatari sana. Leo kwa kukosa nguvu ya uelewa, watu wamepoteza marafiki zao wa karibu. Leo kwa kukosa nguvu ya uelewa, wamepoteza wapenzi wao. Leo kwa kukosa nguvu ya uelewa, wameharibu ndoa zao. Kwa nini? Kwa sababu wametafathiri mambo tofauti na uwezo wa uelewa jinsi ulivyo. Na ndiyo maana jambo lile lile ambalo fulani linaweza likamwangamiza ni jambo hilo hilo mwingine anaweza akawa salama. Na ndiyo maana jambo lile lile ambalo fulani linaweza likamfanya akastaki mahali ni jambo lile lile mwingine anaweza akalitumia jambo hilo hilo kwenda mbele zaidi kwenye maisha yake. Kwa nini? Ni kwa sababu ya nguvu ya uelewa. Leo tuko na watu ambao ni mtu wa kusema maneno yake binafsi, kumwambia kila mtu maneno yake, kusema kwa kila mtu maneno yake. Pia hii inahitaji nguvu ya uelewa. Mfano, mkeo mjamzito, unatoka unamwambia mtu, sijui mkeo amefanya hivi, unatoka unamwambia mtu, sijui mumeo kafanya hivi, unatoka unamwambia mtu. Hii ni nini? Ni kukosekana kwa nguvu ya uelewa. Uelewa ni nguvu, kwa sababu ukiwa na uelewa una uwezo wa kujizuia. Ukiwa na uelewa una uwezo wa kujua hatua gani uzichukue kwenye maisha yako, zisaidie maisha yako leo, kesho na siku nyingine zijazo. Kwa kupitia uelewa unaweza ukaenenda na watu mbalimbali duniani na maisha yako yakawa hayatabaki vile yalivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya uelewa. Kwa kukosa uelewa, watu wengi wamefika mahali wamekwama na wamestaki kwenye maisha yao. Ngoja nikwambie siri moja, mtoto wa Mungu. Kila mtu anayetaka kuambatana na mtu kwenye maisha yake, jambo la kwanza ambalo huwa analipima ni uelewa wa mtu, si kitu kingine. Kwa nini anapima uelewa wa mtu? Anapima uelewa wa mtu kwa sababu anajua mtu akikosa uelewa hawataweza kutembea pamoja kwenye safari. Na ndio maana ni muhimu hata wewe kwenye maisha yako ukaubeba uelewa, ukautumia uelewa, ukaishi na uelewa. Kuna mambo mengine sio lazima mpaka uyaseme. Kuna mambo mengine unapaswa tu unyamaze kimya hata kama uliyasikia. Kuna mambo mengine sio lazima mpaka uyazungumze kwa watu. Kuna mambo mengine yabaki tu kwamba umeyachukua, yamekufundisha kitu kwenye maisha yako. Sio kila anayekukosea maana yake umnunie, hapana. Sio kila anayekosea maisha yako maana yake uachane naye, hapana. Kuna wengine wanakosa kwa sababu ya uwezo wao wa uelewa. Na wewe unapokuwa na uelewa mkubwa unaweza kuwasaidia zaidi ili kutembea nao kwenye maisha yao, ili na wao wasifike mahali wakajiona kuwa ni wapweke. Kuna wengine watakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kukufundisha ndani ya maisha yako, lakini wewe usipokee mafunzo, upokee maamuzi mabaya kutokana na uwezo mkubwa au mdogo wa uelewa ulionao. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, nikusisitize, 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 jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako, kwanza jaribu kuendelea katika eneo la uelewa ili kusudi uwe na maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Kwa kusema haya, nikutakie siku njema na Mungu wa mbinguni akubariki na kupenda na kupenda sana. Kama nilivyokuambia, naitwa Mchungaji Aloyce Mahundi wa huduma ya Victory Gospel Assembly. Ninapatikana pale Mbezi Mwisho, barabara ya kuelekea Makabe. Mungu akubariki na kupenda sana. Mungu akubariki na kupenda sana. Uwe na amani ya Yesu Kristo. Amen.